E bwana, mambo vipi? Leo tumekutana kwenye fahari ya nyumba, na kwenye fahari ya nyumba leo ningependa mdau wangu nisikilize vizuri sana na unisikilize mwanzo mwisho. Huenda ukawa unajenga, ukawa kwenye process za mwanzo kabisa, yani bado hujaingia kwenye finishing, lakini pia huenda ukawa hata kwenye hatua za mwanzo haujafika, lakini unataraji kufanya ujenzi, yani unatarajia kuwa na nyumbani kwako. Sasa kwa watu wote wawili hawa inabidi kwanza utege sikio na unisikilize kwa umakini kabisa vitu ambavyo naenda kuvichambua kwenye fahari ya nyumba. Lakini pia nikuombe kama bado haujasubscribe ufanye subscribe channel hii ili uweze kujipatia updates mbalimbali zitakazokuwa tunaposti kwenye channel hii ya Sanuka na Ujenzi. Sasa moja kwa moja niende kwenye fahari ya nyumba. Fahari ya nyumba ambayo niko nayo leo, nitaikosoa kidogo hii nyumba, nitaikosoa kidogo hii decoration ambayo imefanyika kwenye hii nyumba. Tunafahamu decoration ni kivutio cha nyumba, yani tukisema decoration maana yake ndio taswira na structure yenyewe ambayo tunaipata kwenye nyumba ama view. Sasa ukikosea nyumba yako kwenye view, maana yake umeikosea decoration nzima. So na kilichofanyika hapa ni kwamba hii nyumba imekosewa kwenye upande wa decoration, na kitu ambacho kimefanyika kimakosa ni kwenye swala zima la rangi. Katika fahari ya nyumba ama katika decoration, rangi nyeusi si rangi rafiki sana kwenye kuweka kwenye either kwenye fence ama kwenye nyumba yenyewe, kwa sababu rangi nyeusi ni rangi ambayo inachukiza, yani ni rangi ambayo haiwezi kumatch. Japokuwa yeye amejitahidi kumatch na white, lakini bado inaonekana nyumba ni ya kawaida sana. Japokuwa amefanya vizuri sana kwenye fence, ni fence ambayo ya kuonekana, it's okay, ni good, ni fence ya grill, ni fence nzuri sana. Yani miongoni mwa fence ambazo mimi na appreciate mno ni fence kama hizi, kwa sababu kwanza zinafanya nyumba ionekane, lakini pili zinatengeneza decoration nzuri. Isipokuwa hizi fence zinachagua location. Huwezi kujenga fence hii uswahilini. Hizi fence zinajengwa sehemu ambapo kuna security ya kutosha, sehemu ambayo ina utulivu, haina watoto, haina uswahili. Lakini kwenye swala zima la rangi ya hii nyumba amefeli sana, kwa sababu decoration siku zote haiwezi kuwa nyeusi. Rangi nyeusi unaweza ukaweka, lakini mara nyingi tunakuwa tunaweka kwenye nakshi nakshi. Yani kwa mfano labda hili geti lingekuwa black, lakini hizi nguzo zisingekuwa black, au kama angetaka ziwe black basi angeweka tanga stone ambayo ina mixa mixa ya jiwe jeusi, yani kaki na jiwe jeusi, kaki na jiwe jeusi, lakini kuweka black moja kwa moja ni kitu ambacho kimeondoa kabisa fahari ya nyumba hii, na imekuwa ni nyumba ambayo yani haikushtui, imekuwa ni nyumba ambayo imepoa na haijachangamka kwa kifupi, kutokana na rangi yake nyeusi. Rangi nyeusi ni rangi ya giza, huwezi kuweka kwenye nyumba kwa asilimia hata 80. Rangi nyeusi inawekwa kwa asilimia chache, labda kwenye grili, kwenye mageti, yani vitu kama hivyo, lakini huwezi kuweka rangi nyeusi ikawa ndio ika play part ya nyumba yako, yani ikaenea karibu katika asilimia 85 80. Rangi nyeusi ikikaa sana basi ni asilimia 25 mpaka asilimia 15 kwa sababu ya kuficha ile giza ya nyumba. Lakini pia nitoe ushauri, rangi ambazo ni pendwa kuweka kwenye nyumba. Rangi pendwa ni grey, white, vitu kama hivyo. Rangi mbili hizi ni rangi ambazo kwanza hazichagui bati, hazichagui location, hazichagui mara popote. Unaweza ukaweka sehemu yoyote kwenye mazingira yoyote. Grey na white ndio rangi ambayo ya kufanya decoration kwenye fence yako ama kwenye nyumba yako. Rangi nyingine zote hizo ni za nakshi nakshi. Huwezi kuweka rangi nyumba nzima rangi kama labda rangi ya carrots, nyumba haiwezi kupendeza. Lakini white unaweza ukaweka nyumba nzima, grey unaweza ukaweka nyumba nzima, kwenye fence yote unaweza ukaweka grey, kwenye fence unaweza ukaweka white, lakini sio carrot kuweka kwenye fence. Kama utaweka carrot basi ni kwenye nakshi nakshi. Namba zetu za simu ni 0659877750.